Hiyo ninaagiza mahindi yote haya yaliyohifadhiwa humu kuanzia leo ni mali ya serikali na tunayataifisha mahindi yote haya, tunayataifisha sisi kama serikali, yachukuliwe yakahifadhiwe katika godauni ya serikali ya NFRA, kwa sababu mmiliki wa godauni hii ameenda kinyume na leseni aliyopewa ya kuhifadhi mahindi. Leo ametuhifadhia mahindi ya wizi humu ndani. Iko siku atatuhifadhia hata nyara zingine za serikali. Lakini vile vile naagiza watumishi wote wa NFRA na wengine wote waliohusika na swala hili kudanganya na kuibia serikali, kuanzia leo wachukuliwe waende polisi na Jumatatu wafikishwe mahakamani. RCO uko wapi? RCO, wale watu wote ambao wametajwa na watuhumiwa wale wote kamata kuanzia sasa, nenda nao kule polisi ukawahifadhi. Baadaye Jumatatu nataka watu hawa wafikishwe mahakamani. Lakini vile vile umchukue na meneja uende naye huko akatusaidie ili kupata taarifa sahihi kuhusu hali ilivyokwenda. Na godauni hili lifungwe lisitumike tena, na mahindi haya yote kuanzia leo ni mali ya serikali. Lakini vile vile nitoe wito kwa watumishi ambao mmepewa dhamana, endeleeni kusimamia dhamana mliopewa. Udanganyifu huu uliofanyika kwa kweli unaitia taifa hasara. Unaitia taifa hasara. Haipendezi, na sisi tunaendelea kuchukua hatua kwa watu wote ambao hawatii mamlaka. Lakini vile vile niendelee kuwaambia tu wananchi, mnapoona kuna jambo ambalo linakwenda kinyume, endeleeni kutoa taarifa na sisi tutaendelea kuwalinda. Mradi taarifa mnazotupa sisi tutazifanyia kazi na zitakuwa ni taarifa za siri, wala hazitotoka, tutawalinda na sisi tutazifanyia kazi. Lakini kuanzia sasa godauni hili na mmiliki wa godauni hili atafutwe. Mmiliki wa godauni hili atafutwe naye asaidie polisi.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.